Ni time ya Ayo TV na millardayo.com. Katika pitapita tumekutana na Dude huku maeneo ya Tanga, eneo hili maarufu sana linaitwa Tongoni. Dude, habari?
Safi, habari bwana.
Kwema kabisa.
Ya kwema.
Unani pale Tanga?
Tanga kuna utalii wa ndani. Tuko katika ziara utalii wa ndani. Tunapitia Malikale kutokana na history ambazo Watanzania wengi pengine hawawezi kuona kwa macho au wengine hawakubahatika kwenda shule kusoma soma history za biashara kati ya hii wanasema kanda ya pwani yote, mikoa ya pwani na Waarabu na Wajerumani na Waingereza mpaka walivyofika hapo. So sisi tumekuja kujionea badala ya kusoma shuleni history na kuona picha za michoro kwenye vitabu. Tumekuja leo kutembelea haya magofu ya Malikale eneo la Tongoni.
Na labda katika matembezi yenu kipi hasa ambacho kimekushangaza ama kukustaajabisha?
History kwa ujumla, history na namna hawa watu walivyokuwa na akili. Zamani unajua teknolojia ilikuwa sio kubwa na haikuwepo, tunaweza kusema kulikuwa hamna mawasiliano, hamna simu, hamna vitu kama hivi. Lakini walijaribu kuwasiliana au kujenga majengo ambayo hayakutumia wanaita cement kwa lugha nyingine tunaita nini? Hawakutumia mfumo mzuri wa ujenzi, lakini majengo hayo yapo kama tunavyoyaona, yana miaka 500, 700, 800. Hata sisi tumeshindwa kujenga nyumba kisasa zaidi na zimekuwa zikiporomoka, zikianguka zenye majengo na makandarasi wamesoma na wanatumia nondo na vitu vingine. Lakini haya yamejengwa kwa mawe ya bahari na chokaa ya zamani ya kutengeneza kutokana na hayo mawe ya bahari, na imeweza kudumu zaidi ya miaka 500. Tunaona kuna minara, makaburi na vitu vingine vingi vya zamani, licha kwamba mvua zimepita nyingi, jua limepita kubwa, lakini bado hivi vitu vipo.
Sawa. Safari yako kabla ya kufika Tanga mlianzia wapi?
Tulianzia Bagamoyo na tumeenda Bagamoyo, tumeenda Ngome Kongwe, jengo ambalo liko pale Bagamoyo. Kwa ni ofisi ya Wajerumani na Waarabu kwa mwanzo kabisa, wakaja Wajerumani. Tumeona paka sanduku la chuma lenye tani 3 ambalo lipo pale zaidi ya miaka 200. Wakati Wajerumani wameanza kuja hapa na baadaye Waingereza, na halijawahi kufunguliwa, na ni vitu vya kuvutia sana. Yaani tuna vitu kumbe vingi viko karibu na vya kuvutia mno, vinapendeza ise kuona na kupata historia yake, unastaajabu kuliko vile tulivyosoma hata shuleni, kwa sababu leo ukiona live kitu ambacho msikiti huu hapa nyuma yangu una miaka zaidi ya 500 na upo.
Ukiwa Bagamoyo kuna video clip ikionyesha kwamba unauzunguka mbuyu. Pengine mwingine anaweza kujifikiria kwamba ase Dude karudi kwa Sangoma kuweka mambo sawa kwa sababu game aliko vizuri ama
Tunafuata historia ya mababu na historia ya watu wa zamani, walifanya nini katika maisha yao, waliabudu nini, walifanya kitu gani kikawapa manufaa, walinawa maji gani. Nimenawa mpaka maji ya kisima cha Baraka. Kwa hiyo kuzunguka kwa mbuyu walisema inaongeza uhai na unaongeza afya, kwa maana watu wa zamani walikuwa wakizunguka huo mbuyu, kwa sababu ule mbuyu ulikuwa unazunguka mimi tayari una miaka zaidi ya 800, una miaka 500 kwenda juu huko. Kwa hiyo ni mbuyu ambao umeishi miaka mingi na uko na afya njema. Ukiangalia hivi mbuyu unaweza kadhani mbuyu kijana, kumbe mbuyu umekula miaka 800. So unapoambiwa kwamba wazee wa zamani walikuwa wanazunguka hapa na waliishi miaka mingi wazee wa zamani kuliko tunavyoishi sisi. So tunatumia vitu vingi sana vya kizungu, madawa ya hospitali, vidonge, sijui nini. Lakini kumbe pengine kuna tiba zingine tunajaribu kufanya kujua wazee wetu walifanya nini. Mimi pia ni mtafiti, ni mmoja wa watu ambao natamani kujua wazee waliishi vipi na kwa nini waliishi hivyo. Nikiambiwa maji walikuwa nao wazee ni ya baraka, na mimi nao afu naangalia. Nikiambiwa umbuyu ukiuzunguka unaongeza siku za kuishi, naangalia je, nitagonga miaka 100 na mimi? Umeelewa eh? Nikiwa na afya njema. Kwa hiyo tumewahi kuona Watanzania ambao wameishi mpaka miaka 110, 100 na ngapi kama Bi Kidude. Waliishi katika mazingira ya asili ya pwani, na ndio kuna mambo mengi zaidi, kuna history nzuri. Kwa hiyo so tunafanya hivyo vitu ili kujaribu kuangalia wazee kwa nini walifanya, hebu na mimi nifanye, nione matokeo yake yatakuwa nini. Nimelala nimeota ndoto nzuri tu baada ya kuzunguka ule mbuyu. Fresh.
ipi hiyo?
Ndoto nzuri tu, siri yangu.
Umejenga gorofa ama ununua magari 10?
Ndoto nzuri sana, ingawa ndoto yenyewe niliona nyuki wananing'inia juu, kwa hiyo so yeah, lakini ndoto nzuri.
Balaa. Sawa, bana, ni Dude huyo amezunguka mbuyu Bagamoyo na amelala ameota ndoto nzuri, lakini tumepiga naye story tukitokea hapa Tanga maeneo ya Tongoni, nyuma ya kamera akiwa cameraman mtaalamu mwenyewe all the way kutokea Tanga, Dala na ripota yako Mika Ndaba. Endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com na kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja la Millard Ayo.